Kwa majina ni Jane Njeri. Mimi ni mama wa watoto sita, vijana watatu, wasichana watatu.
I came to learn about Seal Club when I was in Form 2. This was due to a guidance and counseling teacher who brought the members of the Seal Club to our school.
Naye akaja akaniambia, na sasa akaniambia sasa tutakuwa tukienda huko seminar. Tulienda for 5 weeks.
We underwent the Seal Club program together with other students, in which we were taught how to deal with drug-related issues, how to cope with various challenges in life, and also parents were taught on the matters regarding how to talk to their children.
Wakatueleza sasa hii umri kutoka miaka 12 ndio hapo watoto huwa wanaanza kuharibika. Sasa unaweza ona mtoto anakuuliza, "Mami, kwa nini vijana, kwa nini wasichana wanamea matiti na sisi hatuna?" Sasa unamuelezea ni kwa sababu gani. Unaona vile anataka kujua mambo mengi, na wewe unamwambia sasa, unaona hapa ukipita hapa ni vizuri, ukipita hapa ni vibaya, ni vibaya.
Things have changed because before she underwent the program, she used to have limited time for us. But nowadays, you can see that she really encourages us, especially when time seems so hard. And we have also undertaken to fulfill and to make her proud.
Kwa mfano huyo mwenye ako form 4 sahi, huyo kutoka wakati huo niliongea na yeye na akawa ananisikiza mpaka hivyo vile umemuona ako hivyo. Ajui kuenda kutembea nje na vijana wabaya ama nini, atoke shule aingie kwa nyumba hivyo.
At times when I was in school, I used to feel like hii masomo yani haiwezi, lakini saa hii tunaweza sema saa hii I have a positive attitude towards schoolwork.
Wakati tulimaliza kufunzwa mambo ya family matters, tulikuja tukaanza kuelezewa funzwa mambo ya biashara, vile unaweza kuweka biashara yako. Kwa hiyo biashara vile utaweza kukeep record. Mimi niliona wamenisaidia sana, kwa sababu hapo mbeleni sikuwa najua ati mtu huwa anaweza kuweka record, kwa sababu nilikuwa naona sasa naweka ya nini, tashinda nikiandika nini na pesa yote ni yangu.
Wakati mwanzo nikikuja saluni ilikuwa kadogo, so with time to vile nafikiri customer pia wamekuja kujua hapa, nikapata wame expand, na pia unaangalia pande ya products pia, at least wanatumia zile products mzuri, zile at least customer ukifika unazipata.
Kabla nipatane na watu wa Seal, kwa napata kama shilingi 1,000 kama nimelipa mfanyikazi. Na baada ya kukutana na watu wa Seal, sasa naona nimeinuka kwa sababu napata kama shilingi 3,000 faida na already nishalipa wafanyikazi.
Nimemjua Njeri for like over 5 years through a friend mwenye alikuwa anakuja hapa, na kwa kusema kweli kazi yao ni mzuri. Salon yao pia ni salon iko ni safi, na nilipenda hapa kwa sababu wako na good rapport na customers.
Ningetaka watoto wangu wainuke kimaisha, wasome vizuri, wajitegemee, wapate kazi nzuri, waweze kujilisha wenyewe, si hata wanisaidie wenyewe, waweze kujitegemea wenyewe.
After school, that is, if God blesses me and I become a successful person, I would like to build my mom a pretty house. And also I would love to give her a good life which she would have wanted to have.